Okay.
Tazama hapo panaitwa Max.
Kwenye hiyo brand ambayo ipo kwenye
Azam ana Azam nini Max hapo sijui kitu gani sijui. Sijui kuna vitu Max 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 malipo, sijui kuna Max nini. Yaani unapozungumzia Max unazungumzia Christmas yenyewe huwaga inaandikwa Christmas. Lakini kikubwa ni kwamba mpira au mechi ilikuwa ngumu. Hawa jamaa sio wepesi, pamoja na kufungwa goli tano. Wamefungwa goli tano kwa sababu wao wazuri, lakini wamekutana na wazuri zaidi. Ina maana hawa jamaa kama wanabahatika kwenda kucheza na Simba au wanacheza na timu nyingine yoyote labda Azam, inawezekana ikawa hii timu itakayocheza na wale wakafungwa goli nyingi sana. Max amefungua magoli na amefunga kitabu cha magoli.
Tunatazama mchezo unaofuata zaidi kwa baada ya mashindano haya kwenye stage hii, stage inayofuata mnaenda kukutana na El Merreikh. Ugumu unazidi kuwa mkubwa. Unaona kikosi chako kikiendelea kufanya vizuri na vizuri zaidi?
Mimi nina timu nzuri zaidi. Unaposikia kikosi kipana ndo hivi maana yake, kwa sababu tuna kikosi kipana ambacho kipana kweli yani. Tuna timu nzuri, tuna kila sababu ya kulinga na kujidadavua. Kwa hiyo tunapoenda kucheza na hao watu wengine nane El Merreikh, nafikiri mechi inaenda kuchezwa Rwanda. Sawa eh? Ni mechi kwangu naiita ni mechi ngumu kwa sababu tunaenda kukutana na watu pia wanaojua mpira. Lakini Yanga ni timu nzuri na Yanga imejipanga zaidi. Wanasema tumejipanga, mwaka huu atausoma. Ushanielewa eh? Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri na tuna timu nzuri. Sihofii hiyo timu ambayo tunaenda kukutana nayo. Tunakutana na timu nzuri lakini Yanga ni nzuri zaidi. Kuna nzuri alafu kuna nzuri. Kwa hiyo Yanga ni nzuri. Yaani imepanda kidogo.
Mchezaji gani ambaye amekukosha zaidi kwenye mchezo?
Bado kwanza niko na mtu mmoja ambaye amejifunika kivuli. Mimi nina mashaka yule jamaa anatakiwa atoe kinyago.
Nani?
Zozo.
Afanyaje?
Atoe kile kinyago alichonacho kwa sababu amevaa kinyago tumuone ni Mwafrika, lakini hapana, ni Zinedine Zidane.
Mbona amevaa kinyago cha
Kabisa.
Ni Zizou mwenyewe haswa. Kwa hiyo tunachomuomba tunamuomba atoe kile kinyago na abaki Zizou mwenyewe tunayemjua kwamba abaki ili tupate kuona kwamba, kwa sababu vitu wanavyovifanya ndio vile vile, tofauti tu ni kwamba kile kinyago alichojifunika nacho.
Huyo wa Madrid huyo.
Na pia tunasubiri hiyo siku ambayo manake leo tumeambiwa Max, leo ni Max Day, tumechomekea. Siku itakapofika ya Pacome tutapaka zile nani au tutavaa mawigi yenye rangi ile, na siku itakapofika ya Aziz Ki tutakuwa tunakunja bukta. Sasa natamani kuna dada mmoja huwa natamanigi sana kumuona ile dada, ehe, nataka nione akishakunja bukta, ana mapaja ambayo yani ukimtazama dada unaona kabisa.
Akuja la uone nini MBOTO. Uone.
Kwa hiyo nasubiri ile ya Aziz Ki, alafu itakapofika ya Nkane bukta linatakiwa liwe kubwa kubwa ya Nkane. Kwa hiyo zamu ya Nkane, nafikiri viongozi wa Yanga popote mlipo, kama mnatazama interview hii, basi naomba mtuandalie bukta kubwa kubwa kwa ajili ya Nkane.
Na Skudu.
Skudu inabidi muda wote sisi tukiwa tunatembea, hata kama mtoto umemtuma dukani, yani ni mapiano tu. Yani unajua eh? Kwa hiyo tutakapofika ya Skudu ni mapiano, tunapofika ya Nkane ni kuwa na bukta kubwa na namna hiyo.
Ikifika ya Shark, Captain Shark, Dickson Job.
Dickson Job. Dickson Job tutakuwa tunachonga tu nywele namna hii. Tunatengeneza nywele zinaenda huku nyuma, na tukikutana ya Bakari Mwamnyeto tunaongea kitangatanga, wasemaje wewe? Bobo kwa huyu mwana anieleleza huyu na mpanga kojoe anya. Te.
Sawa MBOTO, magoli matano dhidi ya KMC kwenye ligi kuu, magoli matano leo kwenye klabu bingwa barani Afrika. Nini kinafuata hapa?
Kinachofuata ni JKT Tanzania. Wanatakiwa sasa wapambane kuhakikisha wanapunguza idadi ya magoli. Kufungwa watafungwa, ni kama kifo tu. Wandengereko wanasema kifo kimbonaga. Yaani kifo kimeumbwa. Kwamba JKT Tanzania wajipange, na nafikiri nilikuwa naona baadhi ya viongozi wao wanatoka toka wanateta pembeni, sasa wanajaribu kuteta kwamba sasa inakuwaje, maanake muda wote hawa Yanga wanasalimia hivi tu. Kwa hiyo huu mchezo wa kusalimia hivi tunakuwa tano, yani hamsa hamsa.
Kwamba
Kwa hiyo ingekuwa ni kwa Kiarabu tunasema hamsa. Na nafikiri ndio lile lile ambalo naweza kusema muda huu sisi tunatoka hapa, naomba nyinyi vyombo vya Habari mfikishe kilio chetu kwa TFF na bodi ya ligi, wajaribu kuongeza muda. Muda huu sasa sisi tunafundishwa ulevi Pale timu inapocheza Yanga waweke hata dakika 260, 270, kwa sababu muda huu sisi tunaenda baa.
Muda uwanjani MBOTO. Mechi moja.
Muda huu sisi maanake kama mtu ulikuwa hutaki kunywa pombe si ndio muda huu sasa unaona kama saa hizi narudi nyumbani mie mapema hii naenda wapi? Kwa hiyo natafuta kwenye baa yoyote ya karibu, napiga kamnyweso, maisha yanaenda. Lakini kama hili pambano lingekwenda mpaka saa 8 8 saa 9 hivi, kuanzia saa 11 jioni, saa 9 usiku, ingekuwa ni rahisi sana kwetu na ingeweza kutufanya saa 9 mtu narudi nyumbani ili kesho upate kuamkia kanisani.
Asante sana.
Sawa, kwenye mechi ambazo mmecheza kuanzia Tanga na Dar es Salaam, unadhani ni kipimo sahihi cha kwenu kwenye michezo ambayo inakuja hii ya klabu bingwa barani Afrika?
Yaani sisi kwanza tunataka tuwaambie kabisa kwamba kambi inayowekwaga sijui Uturuki sijui wapi na nini na nini waondoke huko sasa hivi, pale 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 nani Avic Town panatosha.
Ambao wenzenu waliweka Uturuki, unawakaribisha.
Tuna eneo kubwa na zuri, kwa hivyo wao wanaweza wakaja pale wakawa wanafanya mazoezi na nafikiri kila kitu kinaweza kikaenda sawa, kwa sababu kufanya mazoezi Uturuki lakini nimeona kitu fulani. Unajua Uturuki ni wataalamu wa kutengeneza miili. Kwamba kuna watu wengine wameenda, kuna kitu nimekiona kwa wachezaji wa wenzetu walioenda Uturuki.
Umeona kitu wapi sasa? Wa Simba maana.
Ya kuna kitu wanacho.
Kitu.
Yani kuna kitu wanacho.
Gani?
Yani walienda tofauti na wamerudi, wengine wana shingo pana, wamefanyiwa operation, wameongezewa nyama, wengi kila mtu ameongezewa kitu chake. Yeah.
Sawa, ingekuwa kama leo dabi inachezwa labda wiki lijalo, ungetegemea matokeo na gani kwa improvement ya kikosi chenu? Mngekuwa mnakutana na Simba ambayo kule Tanga wamewanyang'anya kombe lenu la Ngao.
Sema hivi Simba mbovu.
Simba mbovu? Simba ambayo imeboreka sasa hivi.
Simba mbovu, yani mbovu kabisa.
Ubovu wa Simba uko wapi?
Upo kwenye uchezaji wake. Wewe unaona hata wakiwa wanacheza na timu nyingine wana pointi 6.
Spidi za ligi kuu wana mapointi 6, magoli yao
Sisi tuna mechi moja ya ligi kuu tuna pointi 3, tuna goli ngapi?
na magoli 5. 5.
Je, tungecheza mbili na staili hii ya 5-5?
Hii mngecheza. Inawezekana pia JKT ikakwama.
Kama wewe umeizungumzia wiki ijayo ndio ingekuwa tunacheza na Makolo. Itikia Makolo.
Simba.
Kolo.
Simba.
Kolo bwana we. Alafu isiwatishe, Kolo ni mjomba. Kwa hiyo mtu atakayeitwa Kolo asikasirike.
Kwa ni mjomba.
Ukiitwa Kolo wewe ni mjomba, na mjomba siku zote ni mama, na mama huwa anyonyeshi.
Bwana MBOTO, unazungumziaje performance ya mtoto wa Kinondoni Casamiro Jonas Gerald Mkude Nungunungu?
Sasa nungunungu tena jamani, kuna muda tena wa kumjadili. Amekuja na staili ya uchezaji ambayo alikuwa anaicheza Athumani Idi Chuji. Athumani Idi Chuji alikuwa anacheza staili ile ile anayoicheza huyu nani?
Bwana MBOTO, unazungumziaje performance ya mtoto wa Kinondoni Casamiro Jonas Gerald Mkude Nungunungu?
Sasa nungunungu tena jamani, kuna muda tena wa kumjadili. Amekuja na staili ya uchezaji ambayo alikuwa anaicheza Athumani Idi Chuji. Athumani Idi Chuji alikuwa anacheza staili ile ile anayoicheza huyu nani?